Mkurugenzi msaidizi wa PASS, taasisi kubwa sana ya kilimo, ushiriki wako mwaka huu 2019 Nane Nane, watatuambia kwa kina. Habari ya saizi mama?
Salama tu, habari ya kwako?
Nzuri sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Anna Shanalingigwa, ni Chief Operations Officer wa PASS.
Bi. Kwa kimombo hiyo. Hebu tuambie PASS ni nini na ushiriki wenu mwaka huu Nane Nane ukoje?
Okay. PASS ni kifupi cha maneno ya Kiingereza kama unavyoona hapo ilivyoandikwa kwamba ni a private agricultural sector support, ambapo ni taasisi ya binafsi inayosaidia au inayosapoti ukulima nchini Tanzania. Na tunaposema ukulima tunazungumzia chain yote au mnyororo mzima wa ukulima, kuanzia kulima shambani, kuchakata mazao, utafutaji, upatikanaji wa mbolea, mnyororo mzima wa sekta ya ukulima. Tuna support na tunawasaidia katika kuhakikisha kwamba wanaweza kupata fedha ili kukidhi mahitaji yao ya ukulima katika mnyororo huo mzima wa ukulima.
Wa kilimo. Hebu tuambie mnawasaidiaje? Manake zaidi tunataka wadogo wainuke. Nyinyi mnawagusa hawa au mnadili mnahangaika na wakubwa wakubwa tu? PASS.
Okay. Sawa. Tunachofanya tunawasaidia wote kuanzia wale wakulima wadogo wadogo mpaka wafanya biashara wakubwa kwenye sekta hiyo ya kilimo. Na tunachofanya kwamba kwa sababu jinsi ilivyo kwenye mabenki ya Kitanzania au taasisi za fedha, ukiangalia hali ya mkulima wa kawaida, wenyewe watasema akopesheki kwa sababu hana vitu vya kuweka dhamana ili kuweza kupata hizo fedha. Sasa sisi tukiwa kama tuko kwa ajili ya kuwasapoti wao, tunaweka dhamana sisi kwamba tunasema sisi tunamgarantia huyu mkulima kwa asilimia kuanzia 20 mpaka 80. 80 ni kwa ajili ya vijana pamoja na wanawake, lakini wengine tunawadhamini mpaka asilimia 60. Licha tu ya kuwadhamini waweze kupata fedha, lakini pia tunawasaidia katika upatikanaji wa soko kwa kuwa support watu ambao wanachakata mazao viwanda mbalimbali. Tunatengeneza soko la wakulima kwamba mazao yao ambao ni malighafi yanaweza kwenda moja kwa moja kwenye viwanda, na wakati mwingine tunakuwa na makubaliano, tunaweka makubaliano au tunasimamia makubaliano kati ya mkulima pamoja na mwenye kiwanda kwamba awe na uhakika kwamba mazao yake anayoyalima yana soko.
Labda tuambie sasa, anayekuja katika banda la PASS hapa, nini ambacho atakachopata kwa mwaka huu?
Asante. Hapa katika banda letu la PASS kuna mambo mengi kama unavyoweza kuona, kuna wanufaika ambao wanaonyesha mazao yao mbalimbali na jinsi ambavyo wamenufaika na PASS, lakini pia tunatoa elimu ya aidha ujasiriamali na jinsi ambavyo tunaweza tukawasaidia au kuwasupport wakulima katika upatikanaji wa fedha, lakini pia katika mapungufu waliokuwa nayo kwenye shughuli yake ya kilimo. Tuna banda letu pale kwa ajili ya elimu ambapo utapita pale na utapatiwa elimu, lakini pia tuna vipeperushi mbalimbali na pia tuna wafanyakazi mahiri kwa ajili ya kukuelekeza na jinsi ya kukusaidia katika kuweka mipango ya namna ya kufanya ukulima wako uwe bora zaidi.
Tuambie sasa, nyinyi kama PASS, kauli mbiu ya mwaka huu kilimo, mifugo, uvuvi kwa uchumi, kwa kujenga uchumi wa nchi. Hii kwenu tafsiri kwa PASS ikoje?
Ukiangalia hiyo kauli mbiu ni kama wanatuzungumzia sisi, ni kama vile wametuweka kwenye picha. Kauli mbiu ni moja kwa moja sisi, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kuwasapoti wakulima, wavuvi, wafugaji mbalimbali ikiwemo na wanyuki. Na kazi yetu ni kuwasaidia sio tu kupata fedha kama nilivyosema, lakini pia utaalamu ili kuweza kufanya kilimo chao kuwa kilimo biashara na sio kilimo tu kwa ajili ya kilimo, lakini kilimo biashara. Na nia hasa ni kuweza kusaidia kukua uchumi wake yeye binafsi, lakini pia wa nchi ya Tanzania kwa ujumla, kuhakikisha kwamba malighafi zinapatikana weza kulisha viwanda ambavyo ndio mlengo mzima wa nchi yetu, kwamba tunakwenda kuifanya Tanzania kuwa ya viwanda. Hatuwezi kuwa na Tanzania ya viwanda kama hatuna malighafi ya kulisha hivyo viwanda.
Tuambie sasa, tutazama hivi sasa baada ya maonyesho ya Nane Nane, PASS atawapata wapi? Atumie vigezo gani nchi nzima kupata kunufaika na taasisi hii ya PASS?
Asante.
Mm.
Pasi tunapatikana sehemu mbalimbali, tuko pia tuko kidigitali pia.
Mm.
Tunapatikana katika mitandao ya jamii, Facebook, Twitter na Instagram, tuko tunapatikana.
Mm.
Wewe andika tu Pass Trust, utaona page yetu, lakini pia kwenye vipeperushi vyetu kuna contact details, yani jinsi ya kupatikana katika mikoa yetu, maanake tuko katika mikoa, tuko katika zones 6 na makao makuu yako Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuko Morogoro, tunapatikana, tuna ofisi pale Morogoro, tuna ofisi Mbeya, tuna ofisi Arusha, tuna ofisi Mwanza, tuna ofisi Kigoma, na Dar es Salaam ndio makao makuu.
Mm.
Tuna ofisi pia Mtwara.
Mm.
Tunapatikana, na mtu anapochukua kipeperushi chetu kuna hizo contact details zinapatikana kwenye hivyo vipeperushi.
Mm. Ni mkurugenzi wa PASS. Cha muhimu ufike Nyakabindi, banda lao lipo barabarani tu. Ukifika hapa maelezo mengi ya kutosha yakiwemo zaidi ya haya, na nufaika na PASS ili kufanya kilimo biashara.
Nataka kuongeza kitu. Weka pause.
Kati.
Nataka kuongeza kitu, eh? Nataka kuongeza
Hana shida, hana shida. Ninyi wenyewe wateja wetu, mjiachie, wala usinong'oneze, haiingii.
Ongea tu, usinong'oneze, hairekodi
Impact.
itakatwa hiyo.
Impact, nataka pia kuongeza kidogo kuhusu AIC.
Si. Ni nini? Hebu sema afu nikupe kiu. Sema unataka kusemaje afu nikupe kitu cha kwanza.